Wewe ndio usikii.
Oh, yeah.
Nimesema mahali wewe unashiriki.
Mahali pale.
Tunashiriki.
Nyumbani.
Sio mahali wewe unaenda kufanya kazi.
Yes.
Kwako nyumbani.
You understand?
Hapo ndio mzee, lakini kule hivi kila kitu nafanya Mathare nini Ngei, but pale nimekuwa first priority as a leader, weke mimi nimeregister.
Ndio nasema kama una uwezo unaweza kuregister hata mahali unafanyia kazi.
Ndio hivyo.
But meja mahali ambayo anafaa uregister ni mahali wewe mwenyewe unashiriki.
Nyumbani kwako.
Sasa wakikuuliza kama una uko Ngei, uregister Ngei. Na kama sasa wewe unafanya kazi Kokorachari, watu wa Kokorachari wakitaka kujua wanakutana, unaonyesha umeshalipa fungu la kumi mahali unatoka. But ukitaka kuregister tena Kokorachari, you are free to do so. Unanielewa?
Yeah, it's up to you.
It's up to you, kwa sababu watu wa Kokorachari, sio uko na kadi, sio umelipa fungu la kumi kwa pasta wako wa Ngei.
Yeah.
Si watakataa, watasema hutoi, na umeona umewaambia mimi natolea Ngei. But still ukitaka pia kuwa na kadi ya Kokorachari, hakuna mtu anakukataza.
Yeah, fungu la kumi sana.
Hii ni fungu la kumi. Don't confuse fungu la kumi na membership.
Yes.
Membership register mahali ambapo unatoka.
Yes.
Yes.
Yeah.
But this is fungu la kumi.
Yes. Fungu la kumi.
So hii fungu la kumi unaweza kutolea hata wewe kadi hizi tatu. Ukitaka hata 10.
No, fungu la kumi tuko sawa. Fungu la kumi unaweza toa anyway, hata
But here membership una register kwa kijiji moja.
Yes, that's where we want
Yes, that is we want like that.
Kijiji ambacho wewe unashiriki.
Yes.
Sio kijiji wewe ni kiongozi, hapana.
Yeah.
That's where we are.
Sababu hata viongozi wa pale wanaoongoza wako kwa wanapia kwa record hapo. So tunapokuja kwa membership ya kanisa, unaregister kijiji kimoja kwa Israel, sio mbili.
Yeah.
Kama wewe umeregister Nairobi, bibi yako akiwa nyumbani ako nyumba.
Yeah.
Kwa fungu la kumi unaweza kuwa na kadi mbili, ya nyumbani na hapa. Hiyo haina shida.
Yeah. Because
Na the best way also, wakati unatoka Kokorachari na uende Mathare, so register, kwa sababu ni 20 bob. Kwani 20 bob huwezi, si unawacha ile rekodi yako, unawacha hiyo ya Kokorachari mahali ulifika, unaenda tena unaambia watu wa Mathare nataka kadi. So na hata ukiwa na kadi hizi hata 10 hakuna ubaya.
Niko na swali.
Yes.
Nilikuwa nauliza, nimeregister Nairobi County na mke wangu ameregister Kisumu County.
Yes. Register gani?
Nikipata registration membership card.
Yeah.
Nikipata shida pande ya mke wangu nyumbani, Nairobi County wanaweza nisaidia?
Hiyo inategemea kama hapo unasaidia. Kama usaidii wa kusaidia sababu gani? Na kaunti haiwezi kufanya maneno kijiji kama kimekataa.
Kama
Yes.
Sisi kaunti hapa ni makosa. Si ofisi yangu kuchukua kesi yako na wewe mwenyewe katika assembly uonekani, katika kijiji uonekani, hatutachukua. Haifai nichukue kwa sababu inafaa nichukue kazi kama kijiji kimeandwa kwa assembly, na assembly sasa tuambie mtu wetu ame kupitia kwa chief minister, alafu chief minister alete report kwa county. La sivyo watu watakuja tu kama friends, kama friends.
Kama
Kwa sababu wewe mwenyewe hutaki kusaidia. Sasa nataka tukusaidia na umekufa. Niombee. Ondoke, shika kadi yako tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mfalme. Kadi hizi ambazo tunataka kutumia katika kazi ya kanisa tunaziweka mkono mwako zitakasike, na mabaya ambayo inafunga Waisraeli hawezi kutoa fungu la kumi, tunakataa aweze kushindwa. Roho chafu za watu ambao walikufa bila kutoa fungu la kumi kwa wazazi wetu, kutoka kwa wazazi wetu, kwa makanisa yetu, majina ambayo tulipewa, watu walikuwa na kiburi, hawafanyi kazi ya kanisa. Baba, tunaomba wakati huu kadi zinapoenda kuandikishwa upya, utakuwa kwenye nasi na nguvu za mwovu shetani zinazoweza kutuzuia Tuone ni vigumu, tunakataza kushindwa.
Amen.
Kristo, bariki viongozi wote, bariki kazi ya mikono yako, bariki kazi ya mikono yao, bariki kila
Ndio. Ndio. Ndio.